Habari ndugu wadau, leo napenda kushare na nyinyi juu ya uzamiaji na ajira. Uzamiaji ni ile hali mtu anatoka katika nchi moja kwenda katika nchi nyingine kwa taratibu ambazo si rasmi, kwa malengo mbalimbali, kubwa ikiwemo ni kutafuta maisha mazuri na ajira. Sasa ajira ni shughuli halali inaweza, shughuli yoyote halali inayokupatia kipato. Kwa hiyo kila nchi ina taratibu zake za ajira juu ya wageni. Kwa kabla mtu hajaamua kufuata taratibu ambazo si halali, ni vizuri akajua taratibu za kuajiriwa kwa mgeni juu ya nchi husika. Kwa sababu ukiingia kama illegal, basi kuna asilimia kubwa ya kufanya kazi illegal. Huwezi ukaja kama illegal alafu ukafanya kazi legal. Hiyo ni ngumu. Kwa hiyo kwa mfano kwa nchi kama Marekani, raia wake au mtu ambaye ni illegal wote, karibu wote wana kitu kinachoitwa social security number. Social security number ni kama TIN number hivi. Kwa hiyo unapokuwa nao ile, unapoenda kuomba ajira, ina maana unaombwa ile namba, au unapojaza ile fomu unajaza fomu za ajira au application unajaza hiyo namba. Kwa hiyo ukishajaza hiyo namba, wana click hiyo, wanaingiza kwenye system. System inakusoma kama wewe una status gani, una makaratasi ya kuishi, una makaratasi ya kufanya ajira. Maana unaweza kuwa na makaratasi ya kuishi ila usiwe na makaratasi ya kufanya kazi. Kwa hiyo ni tatizo. Sasa na hii ndio inasababisha watu wengi wanakuwa frustrated. Mtu anakuja at the first place illegal kwa malengo ya kuachieve mafanikio makubwa. Akifika huko anakosa ajira, anakosa nauli ya kurudi, mwisho wa siku anaamua afanye kazi ambazo ni illegal. Kwa hiyo hii nilikuwa napenda kujaribu kushare watu waweze kufahamu. Kabla hujaamua kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, ni vizuri ukapata taarifa sahihi juu ya namna ya kwenda, juu ya taratibu za kwenda, juu ya taratibu za kuishi, juu ya taratibu za kufanya kazi. Kwa mfano, kwa Marekani watu ambao wanaajiriwa ni kwamba wanataka uwe raia, wanataka uwe mkazi wa kudumu, wanataka uwe mwanafunzi, wanataka uwe hawa wanania wakimbizi. Hao ni watu ambao wanaokuja wengi wanapewa ajira kwa sababu wanakuwa na status za ajira. Japokuwa hayo makundi yote yana limitation zake juu ya kufanya kazi. Kazi gani afanye, masaa mangapi afanye, na kiwango gani afanye, sehemu gani afanye, sehemu gani asifanye. Kwa hiyo ni vizuri sasa ukaja ukafahamu. Kwa mfano mwanafunzi anatakiwa afanye kazi masaa 20 ndani ya chuo. Ndani ya chuo ni kazi gani? Ndani ya chuo unakuta labda kwenye idara husika, ama kwenye cafeteria, ama kwenye dispensary, ama kwenye library. Mazingira hayo, japokuwa wanaajiriwa nje ya chuo lakini ni illegal. Sasa unakuta mtu akishamaliza labda shule anapewa mwaka mmoja wa kufanya kazi. Yule ndo anaweza akaenda aka practice nje ya chuo. Akishamaliza ule anatakiwa arudi nyumbani. Kwa wengine anaamua anarudi tena chuoni kusoma master nyingine ili a maintain status yake ya kuwa legal. Pia kusoma kama umepewa full, umepewa scholarship ni ajira kwa sababu unalipwa. Na unalipwa ni hela ni non refundable, hurudishi. Kwa hiyo ile hela ukipiga mahesabu ukiconvert unaweza kukuta ni kama mshahara wako au ni kama income tu ya kwa mwezi ambao ungekuwa labda nchi fulani ungekuwa unaipata hiyo. Kwa hiyo unaweza mtu kaa unasoma soma, ukimaliza ukapata mtaji wako na nini ukaondoka. Pia permanent residence na wenyewe wana kiwango chao, lakini wenyewe wana wigo mpana zaidi kulinganisha na wanafunzi. Na ni wigo ambao kidogo unataka kukaribiana au kushabiana na watu ambao ni wakazi na wakati ambao ni raia. Wakimbizi huwa wengi wanapewa permanent residence, baadaye muda fulani wanaweza wakachukua uraia. Kwa hiyo ni vizuri watu wakajua hii. Lakini ukija kama illegal ina maana utaishia kukaa ndani tu kwa mtu. Ama labda mtu alokuleta awe na project huku kama illegal uliofikia kwake au unaoenda kufikia huko. Kwa mfano watu wa kusini unakuta labda wana mahusiano muda mrefu na watu wa huko, unakuta labda na shamba likubwa huko, inaweza ikavunwa na trekta wiki mbili au mashine ya kuvuna wiki mbili. Ukiingia huko wafanya kazi, hiyo labda inaweza ika work out. Lakini kwa kuja kufanya kazi hivi hivi hapana, kwa sababu kama wewe umekuja kama mwanafunzi ukaja na mtu ambaye na mke, ina maana mke Mke ni tegemezi. Kwa hiyo wewe utaruhusiwa kufanya kazi masaa 20, mke hataruhusiwa kufanya kazi kabisa, yeye ataruhusiwa kuishi. Kwa hiyo hiyo ndio iko hivyo. Na ukuwa illegal kwa nchi kama Marekani, inawezekana ukakaa illegal hata miaka 20, lakini tu usicommit jinai na wala usitoke nje ya Marekani. Hapo ndio inakuwa shida nyingine, kwa sababu Marekani hakuna utaratibu wa kumsimamisha mtu na kumuuliza wewe umetokea wapi na wewe hebu naomba status zako au naomba makaratasi yako, kwa sababu kufanya hivyo ni ubaguzi wa rangi. Kwa nini umenisimamisha mimi hujamsimamisha huyu jamaa? Kigezo gani kimekufanya uniselect mimi? Kwa hiyo hiyo ni ishara ya kunibagua. Kwa hiyo hawezi mtu akakusimamisha, lakini pale unapokuwa na jinai unatakiwa utoe taarifa zako labda, au unapokuwa umeenda nje kurudi inakuwa ni shida. Kwa hiyo na pia unaweza ukakaa, lakini kwenye system pia inakusoma kama wewe ni illegal. Kwa hiyo hilo ni shida. Sasa ni vizuri kama mtu anakuja kukuchukua kwenda ukafanya kazi nje ya nchi, ni vizuri pia ukapata taarifa sahihi. Mtu anakwambia ukafanya kazi nje ya nchi, lakini anakwambia uende kwa mganga wa kienyeji ukale kiapo. Sasa lazima ujiulize kwanza, ni kazi gani hiyo ya kwenda kula kiapo kwa mganga wa kienyeji? Kwa hiyo utaratibu huo upo katika taratibu zipi au sheria zipi? Ama mtu anakwambia uende ukafanya kazi ambazo wewe mwenyewe uko ulipo huo ujuzi hauna. Sasa unajishindwa kujielewa, huu ujuzi mimi sina, naendaje kufanya kazi huko huo ujuzi? Kwa hiyo inakuwa inaleta mkanganyiko kidogo. Kwa hiyo ni vizuri watu wakafikiria kwa kina kabla ya kufanya maamuzi. Maana yake kwa mfano njia ya kupita hii kupita Egypt, Libya hii kwenda nani? Kwenda kuvuka Egypt, Libya, unavuka Mediterranean unaenda Ulaya, ni njia ngumu. Watu wanakaa miaka 4 hawajafika. Wengine wanakufa kwenye jangwa, wengine wanakufa kwenye maji mle, na ukifika mle unakuta mifumo ya wenzetu kidogo iko well organized. Kwa hiyo kama status yako haikuruhusu, ina maana there is no way ukaajiriwa. Kwa hiyo mwisho wa siku unaenda hapo kufanya biashara ambazo ni illegal. Kwa hiyo ni vizuri ukapata taarifa sahihi kwa mtu sahihi, na pia ukapata taarifa kwa watu au ukapekua kwenye mitandao ukaweza kusoma jinsi ya hizo taarifa, maana mambo yako very open sasa hivi kuliko kipindi cha nyuma. Kwa mtu anaweza akakwambia hata kama ni ndugu yako, lakini lazima uwe makini na taratibu za kazi za watu husika. Maanake kuwa illegal au kuzamia ni hasara kubwa. Ni bora utafuta hizo njia zingine ambazo ni halali, kwa mfano ukimbizi, kwa mfano kusoma, kwa mfano kuwa raia au kuwa permanent residence. Ni njia ambazo chache ndani ya nyingi ambazo zinaweza zikakupa uhalali wa kufanya kazi sehemu fulani, wa kwenda tembea sehemu fulani, au wa kwenda kuwa visitor, au ukatembea tu kwanza ukaenda kuangalia mazingira, ukajua mawili matatu, then ukafanya maamuzi baadaye, kuliko kwenda kwa malengo makubwa afu mwisho wa siku ukaishia kuumia nauli ya kurudi ulipotoka ukakosa, ikawa ni shida nyingine. Kwa hiyo hii ni vizuri watu wakatambua taratibu za kufanya kazi. Kila nchi husika zina taratibu zake za kufanya kazi juu ya wageni. Hata Botswana wana ambao wameajiri wageni wengi, kuna taratibu zake pia. Sio kila unaenda tu umekurupuka ukienda pale basi utafanya kazi, hapana. Kwa hiyo ni vizuri watu tukawa makini juu ya hili wimbi. Kwa hiyo unaweza ukaenda afu sheria zikakubana, mwisho wa siku ukatamani kurudi kwenyewe ukashindwa. Kwa hiyo mwisho wa siku ukajikuta una msongo wa mawazo usio na sababu rasmi. Nitaka kushare tu na wewe juu ya mambo ya uzamiaji, ma installaway, ma beach boy, juu ya haya mambo, kwa sababu zama hizi sio zama hizo tena za mambo ya kuzamia na nini. Hapana, hizo zilikuwa ni za miaka, kipindi cha miaka ya 90, 80 huko ndio zilikuwa zama hizo. Sasa hivi kidogo kuna njia kidogo zimezidi kuwa wazi, kuwa nyepesi, zinafahamika na zinaweza zikafuatwa. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi Christopher Masami kupitia Koti Store.